Ni jumuiko la shule nne ambazo ni Mbalizi 1, Mtakuja, Mapambano na Mkombozi. Na hii ni mahafali ya darasa la saba hapa shule sekondari Mbalizi High School mkoani Mbeya, ambayo ni korido ya kwenda chuo kikuu.
Majina naitwa Mwalimu Ali Ruswaga Shija, mkuu wa shule ya Mbalizi Secondary School. Ni shule ambayo kwa kweli inafanya vizuri sasa kwa miaka mitatu. Ni shule ambayo kwa miaka mitatu tumekuwa tukiongoza mkoa kwa matokeo ya kidato cha sita, lakini pia kwa kidato cha nne tunafanya vizuri sana. Tumeisha miaka yote mitatu tunafaulisha kwa asilimia 100 100 100. Lakini pia shule yetu imejaliwa kuwa na vitu vingi ambavyo vinaleta usalama kwa mwanafunzi. Kwanza shule yenyewe ina uzio wa kutosha, ina walimu wa kutosha, lakini pia kwenye swala la chakula, chakula chetu tunachokitoa ni chakula bora kabisa kwa wanafunzi. Kama itoshi, tumeleta tena mtambo wa maji ambao ni mtambo mkubwa. Unachemsha maji, unapoza wenyewe, watoto wanapata maji kwenye tap station. Kwa maji yanatoka yote masaa 24, kwa ni maji safi na salama kabisa. Kwa sisi Mbalizi tunawaalika na kuwakaribisha wahamiaji wanaojiunga sasa kidato cha tatu mwaka huu, kidato cha sita mwaka huu na kidato cha kwanza. Lakini pia tunawatangazia kidato cha tano mwaka huu. Tumeanza rasmi masomo ya kidato cha tano. Tuna masomo ya pre-form 1 kwa maana ya kuandaa kuingia kidato cha kwanza ambao tunaanza tarehe 18 mwezi wa 9, kwa maana ya Jumatatu tu kuanzia leo tunaanza rasmi, na ada yetu ni nafuu kabisa. Kutwa bei ndogo, lakini pia bweni bei yetu ni ndogo sana. Naenda sambamba na wahamiaji wengine ambao wanatamani kujiunga kwa vidato ambao nimevitaja, basi nao tunawaalika waje Mbalizi. Wa Mbalizi sisi tunasema Mbalizi a corridor to university. Ukitaka kwenda chuo kikuu lazima upite corridor la Mbalizi. Asante sana.
Kwa nini leo?
Leo tumeandaa hafla fupi kwa ajili ya hawa wahitimu wa darasa la saba kwa shule jirani, na lengo letu kubwa tuwapunguzie mzigo wazazi wa kuwaza tena kuandalia mahafali. Hapana, wao wawaze kuandalia mahitaji ili waweze kujiunga Mbalizi Sekondari. Ndio mtambo wetu ambao unatoa maji safi na salama kabisa na unafanya kazi masaa 24, ambao sasa maji yanachukuliwa kwenye tenki, ile tenki linachemsha, yanashuka kwenye tenki la pili ambalo nitaonyesha hivi karibuni. Yakishapozwa kwenye hali ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya binadamu, ndio yanaruhusiwa kuingia kwenye hizi tap station. Ni kuchemsha maji. Ukishachemsha unaingia kwenye tenki kuu ambao liko pale juu magharibi, utaliona. Baada ya hapo yanashuka kwenye tenki la chini, yanapozwa. Yanapozwa kwa mfumo huu kupitia huu mtambo. Akishapozwa yanakuwa tayari kwa matumizi ya binadamu.
Tutasomesha watoto wawili, kwa maana watoto wale wenye mahitaji muhimu, lakini watoto wale wenye familia zile ambazo hawawezi kusomesha. Tutawasomesha hao watoto wawili hapa Mbalizi Sekondari bila kujali wa jinsia gani.
Ndugu mgeni rasmi, tunawaomba wazazi au walezi wetu watulete Mbalizi Sekondari kuja kusoma pre-form 1 na ikimpendeza Mungu kuja kuanza masomo ya kidato cha kwanza mwaka 2024, kwani shule hizi inafanya vizuri kwa matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha 6 kwa kushika nafasi ya kwanza kiwilaya na kimkoa. Ndugu mgeni rasmi, tunawatakia kila laheri walimu katika kuendelea kuwalea vyema na kuwapatia maarifa wadogo zetu wanaobaki hapa shuleni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu zibariki shule zetu nne, Mungu ibariki shule ya sekondari Mbalizi, Mungu mbariki mkuu wa Mbalizi Sekondari pamoja na uongozi mzima wa Mbalizi Sekondari. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa darasa la 7 na kusomwa kwenu na Collins Obadia. Kazi iendelee.
Kwa hiyo niseme tu baadaye Wanayanga tujiandae kutetema kwa spidi kubwa sana.
Mimi ni Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.
Asante sana. Leo.